Rafiki zangu, mashabiki zangu na wote wapenzi wa Max Daniel ama wa Danieli ama Max. Nimekuja niweke sawa ili swala, nadhani wengine waliona wakadhani kama ni kiki au masihara. Si masihara, ni kweli kabisa. From now siko tena Chinga Media na sifanyi kazi yoyote Chinga Media na sihusiani na kitu chochote kinachohusu Chinga Media. Kwa hiyo naomba tusaidiane kitu, msiniulize kitu chochote kinachohusiana na Chinga Media, msiniulize kitu chochote kinachohusiana na kazi za Chinga Media, wala msiniulize kitu chochote au mtu yoyote anayehusiana na Chinga Media. Niulizeni tu mimi na kazi zangu. Jibu ni kwamba ni nini ambacho kimesababisha, ni mambo ambayo siwezi nikaeleza, ni vitu vingine vya haitapendeza kusema kila kitu, ili kusudi kuweza kuendelea kulinda brand za watu wengine waendelee kufanya kazi zao kwa amani na sisi tu move on. Lakini kikubwa kilichonisababisha kurekodi video hii ni juu ya chaneli yangu ambayo Max Daniel, ambayo ilikuwa imeshafikisha almost subscribe 12,000 inaenda 13,000. Ni muda mchache sana mmenisupport, tumeianzisha na tukaanza kutoa kazi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni short film Ngwale, lakini watu ambao waliona nitafanikiwa wakaamua kufanya vya kwao, na kikubwa tu niwaambie, hajatoka mbali, ni mtu wa karibu tu, akaamua kufanya mambo yake, kaipatia makosa makusudi kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa amenipatia yeye. Yani maana yake kuna baadhi ya vitu fulani alikuwa amenipa. Kwa hiyo ukipigwa akikuripoti makosa matatu, basi chaneli yako inashushwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amenipiga makosa manne mfululizo, yani amepitiliza. Maana yake chaneli inashushwa kuanzia saa hii, muda huu haitakuwepo tena. Kwa hiyo hii haijanikatisha tamaa mimi ama haijanipatia changamoto mimi, kwa sababu ninajua ninamtumikia Mungu ambaye anagawaga bahari, Mungu mwenye njia nyingi. I have God of many ways. Kwa hiyo sijakata tamaa na kiu yangu bado iko pale pale. Nitaanza upya, nitasaidia watu upya kama tulivyokuwa tumekubaliana. Watu ambao nilikuwa nimewambia tumeni picha, kuna kazi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuweke pembeni kwanza. Nimefungua chaneli ambayo itaitwa Nembo Film. Hiyo ndio itakuwa ni brand yangu, kwa sio tena Max Daniel. Hakuna chaneli ambayo inaitwa Max Daniel unless labda kama kuna chochote kitatokea, lakini ile chaneli haitokuwepo ambayo una hii hapo juu haitokuwepo. Lakini sasa wataalamu wanasema muda wowote kuanzia sasa haitokuwepo kwa sababu nimeshatumiwa tayari, bwana, your channel is removed. So from now nitatumia Nembo Film hii hapo kama inavyojieleza Nembo Film, hiyo ndio itakuwa structure ya channel yangu. Kwa hiyo twendeni tukasubscribe, tuanze upya. I'm begging you, nimekuja tena kuwaomba nyie wapendwa wangu, rafiki zangu, tukasubscribe, tukifikisha sub at least 1000 2000 tutaanza kuachia, na wale watu ambao nilikuwa nimewaambia tujiandae kwa ajili ya kazi, hatujakata tamaa, yani tunaendelea, lakini niwahakikishie tu kwamba ninamtumikia Mungu ambaye anaona. Stay tuned. Anything you will mtasikia tunasema gossip muda so mrefu. My God will show up. My God will show up. Wait for a moment. Rafiki zangu, mashabiki zangu na wote wapenzi wa Max Daniel ama wa Danieli ama Max. Nimekuja niweke sawa ili swala, nadhani wengine waliona wakadhani kama ni kiki au masihara. Si masihara, ni kweli kabisa. From now Siko tena Chinga Media na sifanyi kazi yoyote Chinga Media na sihusiani na kitu chochote kinachohusu Chinga Media. Kwa hiyo naomba tusaidiane kitu, msiniulize kitu chochote kinachohusiana na Chinga Media, msiniulize kitu chochote kinachohusiana na kazi za Chinga Media, wala msiniulize kitu chochote au mtu yoyote anayehusiana na Chinga Media. Niulizeni tu mimi na kazi zangu. Jibu ni kwamba ni nini ambacho kimesababisha, ni mambo ambayo siwezi nikaeleza, ni vitu vingine vya haitapendeza kusema kila kitu, ili kusudi kuweza kuendelea kulinda brand za watu wengine waendelee kufanya kazi zao kwa amani na sisi tu move on. Lakini kikubwa kilichonisababisha kurekodi video hii ni juu ya chaneli yangu ambayo Max Daniel, ambayo ilikuwa imeshafikisha almost subscribe 12,000 inaenda 13,000. Ni muda mchache sana mmenisupport, tumeianzisha na tukaanza kutoa kazi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni short film Ngwale, lakini watu ambao waliona nitafanikiwa wakaamua kufanya vya kwao, na kikubwa tu niwaambie, hajatoka mbali, ni mtu wa karibu tu, akaamua kufanya mambo yake, kaipatia makosa makusudi kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa amenipatia yeye. Yani maana yake kuna baadhi ya vitu fulani alikuwa amenipa. Kwa hiyo ukipigwa, akikuripoti makosa matatu, basi chaneli yako inashushwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amenipiga makosa manne mfululizo, yani amepitiliza. Maana yake chaneli inashushwa kuanzia saa hii, muda huu haitakuwepo tena. Kwa hiyo hii haijanikatisha tamaa mimi au haijanipatia changamoto mimi, kwa sababu ninajua ninamtumikia Mungu ambaye anagawaga bahari, Mungu mwenye njia nyingi. I have God of many ways. Kwa hiyo sijakata tamaa na kiu yangu bado iko pale pale. Nitaanza upya, nitasaidia watu upya kama tulivyokuwa tumekubaliana. Watu ambao nilikuwa nimewambia tumeni picha, kuna kazi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuweke pembeni kwanza. Nimefungua chaneli ambayo itaitwa Nembo Film. Hiyo ndio itakuwa ni brand yangu, kwa sio tena Max Daniel. Hakuna chaneli ambayo inaitwa Max Daniel unless labda kama kuna chochote kitatokea, lakini ile chaneli haitokuwepo ambayo una hii hapo juu haitokuwepo. Lakini sasa wataalamu wanasema muda wowote kuanzia sasa haitokuwepo kwa sababu nimeshatumiwa tayari, bwana, your channel is removed. So from now nitatumia Nembo Film hii hapo kama inavyojieleza Nembo Film, hiyo ndio itakuwa structure ya channel yangu. Kwa hiyo twendeni tukasubscribe, tuanze upya. I'm begging you, nimekuja tena kuwaomba nyie wapendwa wangu, rafiki zangu, tukasubscribe, tukifikisha sub at least 1000 2000 tutaanza kuachia, na wale watu ambao nilikuwa nimewaambia tujiandae kwa ajili ya kazi, hatujakata tamaa, yani tunaendelea, lakini niwahakikishie tu kwamba ninamtumikia Mungu ambaye anaona. Stay tuned. Anything you will mtasikia tunasema gossip muda so mrefu. My God will show up. My God will show up. Wait for a moment.